Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Oh yes, hello my world people. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything that mmekuwa mkitufanyia. Ijakuwa rahisi, lakini tunashukuru sana na tunazidi kuwapatia. Sitaita umbea, lakini nitasema tumekuwa tukiwapatia kazi yenye tunajitolea mahali tunaweza. So in the building today I have two gentlemen, na pia kumekuwa na some issues that ningetaka nipate kujua ukweli, na pia kabla sijataka kupata kujua ukweli, kuna vitu ningetaka kuambia. The other day wakati tulikuwa hapa, sanitization haikuenda salama, so we tried to get charger tuweke ile simu juu ilikuwa off. So hiyo time wakati ni kama nilikuwa nataka kujiondoa hivi, wakaanzana kuleta vurugu nini na nini na nini, so nikaona maybe hao watu wanaweza end up waangushe kila kitu ama walete vita mingi hapa kwa ofisi yangu, so I had to do something else, ama sio mimi, hata Mr. Victor alichukua simu ya that madam na akaenda nayo. So vile alitoka nayo akamwambia naenda kuja nayo ikuwa na moto, tuongee tuone kama ni. So there was so many chaos nini na nini, tukajaribu kuwatuliza, tukabaki na madamu, Victor akaenda, na pia it was like something ilienda too much, so I don't know whether vile kulienda, but hatukuirecord. So right now I'm here with Mr. Victor and Mr. Moha kwa ndani ya seti yangu. What I would like to do with these two gentlemen, kwanza first, Mr. Victor, karibu sana. Nashukuru sana kwa kufika vile nimekuhitaji hapa, na pia Moha, asante sana. Ila tu niko na maswali mawili matatu juu kuna vitu nimezipata kutokana na my people ama my channel. Nimesikia kwamba it's like this drama ama this whatever thing is not a real thing. So I would like to know more about it kutoka kwenu nyinyi wawili, more especially kwako Moha, kwa sababu nimekujua kutoka hata ukiwa bado kama una anything. I told you everything that you know. I think that and I would like to, you know very well, mi napendanga vitu legit na napenda ukweli, unaona. So ningetaka kujua exactly ni nini hichi kinaendelea, why am I getting these comments of people maybe saying that you worked with this guy, blah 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 blah. There's so many things that I'm not getting, and you're the one who introduced this guy to me, so I'd like to know more about you people.
Yeah. Thank you, Mr. PK.
Utakaribia kidogo na uongea sana.
Thank you, Jay, for this time. Kama venye umeuliza, nilijuana na Mr. Victor through social media. Alinitext like one month ago, alikuwa anafuatilia story ya nani ya Badman na akaona iko tricky na I'm young kufuatilia kitu kama hiyo, so akaniambia, "Moha, mbona nisijitolee? I'll be around my place, mbona nisijitolee nikuje nikamate that nini that guy?" Nikamwambia, "Okay, it's well and good, lakini sitaki ajue kama we ni polisi, juu at the end of the day akikuona hivi ataanza reaction ama aanze kukimbia." Akaniambia, "No problem, hadi nikiwa home I don't wear the uniform, I just ninakutembeanga na civilian." Nikamwambia it's well and good. So that morning akanipigia simu akaniuliza, "Uko wapi?" Nikamwambia I'm around. Akaniambia Badman ameonekana place fulani na please just jitokeze tuende tuangalie kama tunaweza mpata. Sasa na Mr. Victor mi akanichukua akiwa na that another guy, ni rafiki yake. Si tukaenda sasa nika that hiyo sasa ndo nilipatana na Mr.
Was it an off, off duty business ama ilikuwa ni kitu ulifanya kwa kazini, Mr.
Victor.
Victor? I'm sorry to ask you this, but I have to clear my name.
Okay, first of all, this is my friend. Moha is my good friend.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
So venye nilikuwa na venye amesema nimeshinda kumfuatilia. These things do happen. Hizi vitu ni vitu hufanyika.
Niliona ni kijana mdogo anafuatilia kijana, labda kijana anaweza kuwa amejibeba, amebeba vitu zake akuja amuumize. So hiyo wakati it was an off duty.
Off duty.
Yeah.
So now off duty. What about the airport thing?
Airport thing iliendanga hivi, Victor alikuanga around, aliniambia ako around nini, ako around hiyo place, hii place ya airport. Na nikamwambia it's risky, ako kwa kamp iko around there, around that place, around Embakasi I think so.
Ako around ama ako kwa camp iko around?
Hivyo ndo alinitexting the messages. Nikamwambia kuingia, I have the messages, I can just show you the messages.
You have the messages, eh? Okay. Sawa.
Akaniambia the place ni nini, nikamwambia nataka kuingia airport, kuna one of my fan anatoka Qatar na please sijui naweza ingia aje Qatar na sijui naweza ingia aje hapo hapo hivyo airport. Akaniambia no problem, I can just help you. I have like three friends there, naweza just to connect na wao uende. Nikaenda the morning hours.
Let me ask you something first. Umesema alikuambia ako karibu na airport.
Yeah.
Alijua aje unaenda airport ndo akwambia ako karibu na airport?
Ni mimi sasa nilimpigia nikamwambia nataka connection ya kwenda wapi, ya kuingia airport cause mimi siwezi jua watu wanaingianga aje.
Oh, wewe ndo ulimwanzia hiyo story. Ah.
Akaniambia no problem, naweza kuconnect. Sasa hiyo asubuhi akaniconnect, mtu aliniconnect kwake tukakuwa tupatani. Nikampigia simu tena nikiwa na stress, nikamwambia please just help me do it. Akaniambia no problem, nimemaliza kazi I'll be there. Nilifanya saa 11 ikiwa late hours.
And how comes in every video that mko na yeye, yeye ako na the other guy mwenye tulienda kumpata kwa
Okay, the other guy, that's my friend. Anytime niko area lazima nimtafute, ni tutembee naye pamoja because tulijuana naye kitambo sana hata kabla niingie hii kazi nafanya saa hizi. Nilimjua kitambo sana.
So ulijua your friend before even your wife, kwa sababu ulisema your wife mlijuana ukiwa kwa hiyo kazi.
Yeah. Yeah, huyu jamaa ni best yangu, nilimjua kitambo sana hata kabla tupatane na huyu mama.
Okay.
Yeah.
Ni sawa sawa, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua kwanza.
So hizi vitu zote mimi nimekuja hapa na sababu moja. Sijakuja sijui mniulize maswali sijui what am I doing or what am I up to. Hiyo kitu haijanileta hapa. Kitu imenileta hapa ni kujua ukweli wa mke wangu na huyu best yangu.
Okay.
Sasa whatever you are doing, you want to clear what I don't know.
It's only that there's sometimes uliniambia pale kwa nyumba that you respect my job, eh?
Eh? Yeah. Yeah.
I respect you, so the same way I respect you, you respect me. I had to ask some questions because
So if you don't believe me, I can show you my ID.
okay,
Yeah, because mimi sitaki kuongea sana, lazima ni prove myself. Why should I prove? Naweza kuonyesha ID yangu uangalie kila kitu kuliko niongee sana, naongea mingi.
haina noma.
Niko na hasira mingi bado unaniweka na sijui my friend.
Okay, Mr. Sir, I also have so many soldiers wenye na sanitizingi. It's only that wengine hawakubalingi kuingia kwa kamera. Unaona? Na pia wengine they support behind the camera. You understand? So it's only that I wanted to know, kukuwa clear na hiyo maneno. Juu I've seen it, nikapitia through my comment section.
Hata mimi wengine wamenitumia message sijui vitu mingi niko nazo kwa simu hapa.
Ana, yeah.
Yeah.
So yeah.
Jay, let me tell you this like my brother. Singe manage kufanya hii kitu, I'm young. Na mimi niko na respect Mr. Victor vibaya sana. So singe manage kuifanya. That's why nilisema Jay, you are the right person kufanya hii kitu. That's why mimi nilileta kwako. That's my, unajua you are my mentor. So nikaona wa mtoto akitaka kusucceed lazima uone headmaster, headmaster ampe nini. So that hivyo ndo mimi nilifanya.
Okay.
Yeah.
I think I'm okay with that one.
Yeah.
I think I'm convinced. So now Mr. Victor, umesema ati sio hiyo kitu imekuleta hapa. I thought mimi ndo nimekuita hapa. So nimeshangaa ukipiga meza ni nini mbaya?
Uliniita na sababu, right?
Yeah.
First of all, before hata uniite, nimepata masimu mingi kutoka kwa jamaa best yangu na bibi mwenyewe.
Yeah.
Yeah, so mi nimekuja hapa na sababu moja plus simu ya mama nilienda nayo, actually ndio kitu kubwa imenileta. So mimi hizo maswali zako umekuja kuniuliza, hiyo I think
You know, Mr. Victor, when you took this phone the first time, it's not like singekwambia usibebe, but nilikumbuka ile respect ulinishow pale kwa your house.
yeah. Yeah.
You know, walking out of your house kwa cha mwanaume pale si haikuwa rahisi.
Wewe hata kama ni wewe, eh? Unajua ni naweza sema ni heshima nilikupatia kwa sababu kama nikutoa vurugu ningetoa vurugu, ningeacha kama nishaua mtu, ningekuwa nashughulika na mambo na kwenda kotini na kurudi kwa nyumba. Eh? Kama naweza acha nyumba yangu ninalipa rent, I pay everything, naacha nyumba na natoka sababu ya heshima yako. Eh? Sasa hiyo nani anaweza fanya hivyo?
I understand.
And that's why wakati ulisema tu unaenda kuweka moto simu ama uende ukafanya nini, niliambia tu your wife, calm down, there's a day tutakuja tukae chini tuongee hii maneno yote na hiyo story yote iishi. Unaona? So now tell me what, oh, ni nini unasema umepokea masimu?
Sasa nimepata masimu mingi, mara watu wanasema sijui huyu jamaa mpaka anaingia kwangu kwa bedroom, anapewa boxer zangu anavaa, si watu wanatumia message sijui kind of things. Boxer yangu amepewa, amevaa vitu mingi.
Eh.
Eh? Mara sijui wengine wananiambia sijui yani anyoi ndevu. Sasa hiyo surely. Should I prove myself ama ni nini watu wanataka? Eh?
Okay, one thing, Mr. Sir, sitakwambia hii dunia you don't need to you owe nobody no any, any explanation explanation.
Yeah. Mtu anakaa venye anataka. Sasa kunyoa ndevu ni hiyo kwa kupenda kwa mtu.
Yeah.
Ukipenda unyoe ama ukipenda ufuge. That's upon you.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I know so many soldiers wenye wako na ndevu. Unaona? You mimi sana shida nayo. Si ati nakushuku bro. Sina shida nayo. Unaona? Haina shida. And I Moha even alinionyeshanga hiyo ID yako.
Sasa hata akitaka naweza kuchukua hata tuende hata nimepata hata kazini napigiwa simu na what happened nini kila yani masimu mingi hata tunaweza enda au usikie kwa mkubwa wangu.
Ashanionyesha
Eh, kila kitu venye kuliendelea.
Sina shida nayo.
Yeah.
What about your wife? Mmeongea tena ama mmefanya anything?
My wife amenitumia message mingi but I just don't feel comfortable kuongea na yeye. Sijui mbona roho yangu tu ni ngumu.
Anasemaje?
Amenitumia message tupatane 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 kwa ofisi hapa.
Hapa.
Eh?
Okay.
Amenitumia message mingi, ma voice but sijamjibu, sija reply kama sijamwambia kama anakuja ama unless kama mwenyewe utampigia simu juu mimi sitaki chochote. Sitaki kuongea na yeye, sitaki kumpigia simu. Yaani sitaki hata kuona nikidial simu yake nampigia simu. That's what I don't want.
Baby, can I see the messages?
Yeah, you can see the messages.
Bado unakaa kwa hoteli?
Ah, niko tu na place nakaa. Hiyo ni my secret.
Okay.
Yeah.
What about the issue of ulikuwa umesema you had already planned mambo na marriage na nini na nini. How is it going?
Marriage actually, nimecancel marriage. Nimepigia hata mzazi nikamwambia everything, kila kitu iko. Nimepigia mzazi nikamwambia kwa saa hii nimesimamisha wedding na sababu. I had to tell her everything kwa sababu hakuwa anajua. Yeye alikuwa ana expect nikikuja mambo yaende venye tulikuwa tumepanga. Sasa mimi nikamwambia venye nilikuja nilipata vitu havikuwa venye nilikuwa na plan. Nikapata jamaa kwangu all sorts of things. Ameshinda kunitafuta,
Na anakutext na simu ya nani na simu yake iko nini?
sijui amenitext na namba yenye hata sijui ni ya best yake ama ni ya nani. Hizo message ameshinda kunitext kuanzia ilikuwa saa ngapi?
Yeah.
Na ma voice note sijamjibu.
Hey babe, I hope all is well. Mbona hushiki simu? I'm so stressed out and nilikuwa nataka tu tuongee kama watu wakubwa. You see, we can still fix this. Nataka tu ukuje kwa ofisi ya director, ukuje tuongee. Na uniletee simu yangu tafadhali. I've been trying to reach you. Haushiki simu, you don't reply messages. I've been texting you, Aki. I regret everything but at least tunaweza make it up. Hatuja lose more. Just come we talk, okay? Mi tu nitakufa na stress. So kuja tu tuongee, we solve this. I hope you'll turn up. I'm waiting for you.
Cheki, it's been hours ushiki simu reply text. Ona, wacha katambe sasa. Fanya vile unataka kufanya lakini naenda kwa director J saa hizi. Nikupate kwa ofisi na ukuje na simu yangu tafadhali. So unataka tufanyaje? Simu ushiki ureply text. Na usiponiletea simu yangu, I tell you, na kukujia na masanse. Hata kama wewe ndo mkubwa wao na naenda kukuripoti na kuambia wewe. Wewe usiendelee kunikosea. Simu yangu niletee. Najua pia nimekukosea lakini sasa simu yangu usikatalie, niletee simu yangu saa hizi kwa ofisi ya Director J ama nikuje na masanse. Sasa nafanya venye nataka. Juu sasa sioni hata kama tuko na future.
Kama umedecide kutake hiyo path ni sawa, lakini we fanya hivi, simu yangu niletee. I don't care anymore. What are those years were wasted? Hmm? Bring me my phone. I don't care anymore. Watu niletee simu yangu. Hiyo minutes kenye imebaki nikupate kwa ofisi ya Director J.
Sasa bwana director, unaona mpaka ananicommand simu yenye mimi nimenunua na pesa yangu, badala aongee tu kwa simu nimenunua, nimetoa pesa, hata niko na receipt ya simu yenyewe. Simu nimenunua mpya, yeye mwenyewe akatoa kwa box, receipt mimi niko nayo. Sasa nashindwa na command. Eh?
Hebu niweke hizo chats mahali zilikuwa. Naona alikuwa amekutumia message mingi sana. Alikuwa amekutumia hi, hey, hello, hello, hey.
Eh?
Oya, what's up? See you talk to me. Hey, babe, please talk to me. Love, kwa nini hutaki kuniongelesha? Hizo zote alikuwa amekutumia.
Alikuwa ametuma, mimi sijabother kureply na sababu zangu.
Hey!
Ilikuwa ni mreply, lakini hii voice note ametumia ya mwisho ni kama she's commanding me like yeye ndio mwenye nyumba, ako na authority ya kufunga. Umesikia amesema nifanye kenye nataka. Ako ready for anything, hata yeye kumaanisha kuna venye amejipanga. Wewe unafikia utakaa na mwanamke kama huyo? Anakucommand in your own house kwa vitu zako umenunua, yeah. She's nothing. Sasa sikia vitu anasema. Kama ni mtu anataka amani, angeendelea kunyenyekea mpaka dakika mwisho, mimi mwenyewe roho yangu itulie, nimpigie simu, nimwambie hivi na hivi na hivi. Rather than commanding me. Eh?
Oi. Sasa Mr. Victor, unaona tufanye nini? Acha nipate kutoka kwako.
Si yeye mwenyewe amesema anataka kukutana na mimi face to face. Sasa namtaka na huyo jamaa mwenyewe mpigie simu akuje na yeye.
Ulikuwa umesema na huyo jamaa pia mmeongea naye ama
Huyu jamaa amenitumia message, hata ndio hii, amenitumia voice note. Ni kama jamaa anajaribu kunicommand. Sasa tangu hii all story ianze, mimi jamaa sijamtafuta, ajui mbona nimenyamaza. Sasa yeye anajaribu kuniadvise nikae na familia wakati yeye mwenyewe ni anataka kumaliza familia yangu. Eh? Hebu niambie ni nini? Amenitumia voice note. Eh? Ndio hii hapa.
Ndugu yangu, mbona unahangaisha mke wako hii style yote? Si watu ukosea, si unakaa chini mnaongea, mnasuluhisha hiyo mambo. Mumhangaisha, umechukua simu yake, umempeleka wapi? Si unakaa chini muongee, muelewane, shida ilikuwa wapi, msuluhishe hiyo mambo. Sio unamhangaisha hivyo, umemhangaisha bana sana.
hata feel sorry.
Hawezi sema sorry.
Hata wewe ni best yangu, lakini najua mambo hutokea, watu hukosea,
Mpaka ananiambia shida ilikuwa wakati yeye mwenyewe ndio shida.
Na huyo jamaa ndo ulikuwa ukikuja huko unamchukua mnaenda ku
binadamu hukosea bana. Sio hivyo vile unataka kuchukua hiyo action yote.
Pamoja tunatembea na yeye, hata mtu alijua ni kama ndugu yangu.
Watu hukosea, watu hukaa chini unasuluhisha mambo.
He's not my brother.
Si unajua kawaida ya binadamu siku zote
We are not related.
yeah.
watu tunaweza kosea, lakini usimhangaishe hivyo. Kaa chini, msuluhishe hiyo mambo,
Na sasa ako wapi yeye?
Sijui sijui penye yako.
muongee, muelewane. Simu unajua simu mshamnyang'anya, simu sijui iko wapi.
But I think ako tu around.
Analia sana mzungu wangu, msamehe, muongee chini, mkae muelewane, hiyo mambo msuluhishe.
Sasa umesikia? Mpaka jamaa mwenyewe ananiambia
Nimeona kama umereply hapa ama hiyo ni personal.
nimemreply mpaka ana hapana, si personal, kila kitu sasa lazima ikuwe wazi.
Kwanza wewe umeona nimetulia sana, sasa unaanza kunitafuta maneno, sivyo? Nimerelax ya kutosha, sijakutafuta, sijakuambia chochote since kila kitu ifanyike, so unaona mi ni mjinga. Kwanza unaniongelesha kama nani? Unani advice kama nani? We ni advisor wangu? We kijana, we ni beshte yangu, chunga sana, wacha kuni approach, unataka kuni approach. Mi si rika yako, nitakukanyaga. Nimekaa sijakuongelesha, umeona simekupigia simu, sijakupigia, sijakutext, sijakuongelesha anything. Sasa hivi unaanza unanipea advice kama nani? Nyang'au wewe. Wewe tutapatana, kijana. Kwanza wewe umekuwa rafiki yangu for so long, right? Sasa wewe hata wakati niko kazi ukiniambia uko chini, uko hivi na hivi, na kusupport pia wewe kivyako. Hata nikikuja mtaa na kuita kwangu, tuna kama ni chai ama chakula tunakula pamoja kwa meza moja. Kumbe umekuwa ukiita bibi yangu shemeji, kumbe una extend mpaka. Eh? Wewe kwanza nataka uniambie nataka tuongee na wewe man to man. Wache kushinda ukinitext kunitumia message ya upuzi. Niambie tukutane wapi tuongee man to man. Uniambie hizo vitu nashinda kunitext. Ala? Mpaka nakuja kwangu napata umevalia boxer yangu, uko yani vitu kila kitu yangu uko nayo kwa mwili. Wewe sasa nini unataka kuniprovia ati ulikuwa right? Nini ulikuwa unafanya kwangu? Unapewa mpaka boxer yangu na bibi yangu. Eh? Wewe niambie pale tunakutana tuongee man to man. Usinitumie message nyingine tena. Nataka unielezee from A to Z. We umekuwa rafiki yangu, sijaijua unanikula nyuma. Nataka nijue kila kitu.
Sasa umesikia? Hivyo ndio tuliongea naye tukamaliza hivyo.
What?
So called friend.
Hey. Mohan,
Yes.
do you have anything to say there?
Chibu anaweza, I think Mr. Victor is the one to talk, is the man in the house.
Mimi kitu nataka the whole story. Nataka huyu jamaa juu mimi actually mimi sitaki kumpigia simu. Nataka umpigie ama wewe unaweza mpigia juu atakuja. Akuje na huyu bibi yangu pia, sijui ni hata si bibi yangu. Huyo msichana akuje. Eh? Waniambie, wanielezee nini kilikuwa mbaya. Eh?
Bado ni mke wako mpaka mwenyewe tu uamue.
Ni mke wangu ndio, lakini sasa mtu kama kuna guts ya kuleta mwanaume kwako, huu utamuita aje mume bibi yako? Eh? Hii hakuna respect hata kidogo, Mr. Man.
Mr. Victor, nimeona ulikuwa umeniadd kwa Gloria Wens Juma.
Yes?
That was tarehe 8 mwezi wa 4 2023.
Yeah, nilikuwa hiyo ilikuwa about my wedding. I'm sorry for that.
Yeah.
Ilikuwa nimepanga wedding. Nilikuwa hadi mabeshte zangu wengi wengi wameshinda kunipigia simu.
Yeah.
Is the wedding still there? Sasa sina hata cha kujibu. Sasa nitajibu aje?
Mhm.
Eh? Nilikuwa nimeorganize kila kitu, nimepanga nyumbani kila kitu, nikaelezea madhe, fathe, everything. Nilikuwa nimepanga kila kitu nimalize. Nasikia. Sasa venye sasa story ilikuja ikanifikia, venye nilikuja nikashuhudia. Sasa I had to cancel, but sijaambia watu kwa group mbona nimecancel harusi. Niko na ile bado gumu, nitaanza kutype aje? Nishaambia wakubwa wangu mpaka kazini, kila kitu nishafanya. Alafu napata vitu kama hizi.
It's bad.
Sasa I just find it hard bado. Yaani sijaridhika na kila kitu.
Okay.
So harusi bado sijaamua.
Mhm.
Nilikuwa nimeamua lakini bado nimeihold. Na sababu I think you know the reason.
Yeah.
Yeah, I've already told you and Mr. J know the reason. Yeah.
So you want to meet them here?
I want to meet them. That's the main reason why I'm here.
But unajua mimi sitaki vurugu sana.
Sasa wewe Director J, wewe ni rafiki yangu.
Mimi sitaki vurugu.
Sasa umesikia venye bibi amesema she's ready for anything, right? Sasa nataka kuja na huyu jamaa kama nikatambe kata, tukielewana sawa. Tusipoelewana leo I'm ready for anything. Kwa jina yangu ishaharibika huko nje, nilikuja kupigana na turaia kwa eh? Sio ni kitu gani? Sasa sisi sijapigana. Sasa nataka tukielewana sawa. Sasa akitaka tupigane sasa nilikuwa nimepigana raia, itakuwa hivyo. Yeah. Because hakuna venye unaweza kuwa unabembeleza mtu wewe mwenyewe, mimi mwenyewe najitolea. Nabembeleza mtu mpaka napiga magoti chini. Mtu akurespect anakuongelesha venye anataka, nyang'au mwingine bado ananitumia voice message. Kaa chini na familia yako, sijui ujue shida ilikuwa. Wakati yeye mwenyewe ndio shida. Kila kitu yeye ni yeye amefanya mpaka niko hapa. Mimi sasa ningekuwa nimepanga mambo yangu, ningekuwa penye ningekuwa saa hizi. Si ningekuwa hapa tukiongea na wewe. Yeah. Sasa wakati ananitumia message afikiri the whole story mpaka nimefika hapa, mimi hata ofisi yako singekuja kwa ofisi yako tukidiscuss kitu kama hizi. Ningekuwa na issues zangu, nilikuwa naendelea na shughuli zangu.
So, Mr.
Eh?
Victor, what we'll do is sawa sawa. I'll give a I think kidogo kidogo. I'm kinda busy kiasi nakuja. Ah, yeah. I'll do this, eh. Do you think hiyo namba ya hiyo mke wako iko wapi mwenye anakutext? Eh? Okay, kuna yenye alikuwa amenipigia nayo hapa, sijui kama ni hiyo imeisha na 34. Ndio hiyo.
Hii ni namba yake. I think hiyo ni ya beshte yake. Namba yake, simu yake si ndio hii?
Ah ah, kuna yenye pia amenitext, alikuwa ameniuliza kama umekuja hapa.
Yeah, ni hiyo ya 34.
Ndio.
Yeah.
So nataka nimuite hapa.
Eh, muite. Akuje na andamane na huyo bwanake huyo. Kiwezekana.
Let me help you.
Eh?
Let me help you.
Itamake.
Tamam.
Najua mimi kitu naogopa sana ni vurugu hapa. Unajua sasa mkikuja hapa muumizane tena shida itakuwa ni kwangu.
Mr. Director, hakuna cha vurugu. Wewe uko safe, wewe ni rafiki yangu. Hakuna mimi nita make sure hakuna kitu itakutouch. Mimi na deal na ile kitu imefanyika. It's my right. I'm fighting for my family. So whatever you are saying, sijui vurugu vurugu, mimi sijui vurugu inatokea wapi. Tukikaa chini tukielewana sawa. Ila mwanaume akijaribu kujionesha, kupimanisha nguvu yake na yangu, nitamuonesha huwa mai.
Kwa sababu ni kama anijui, hajai nitambua, ananionanga nimetulia tu mtaani na kafara. Na nyamazanga na sababu mimi nikikasirika na kuanga mtu mwingine tofauti. Sijuangi, I can even shoot him.
There's no need.
Eh?
There's no need. Nilikwambia hakuna haja ujaribia career yako saa hizi. You still need your job more than these dramas. You understand? So maybe people watakwambia hivi, reaction and everything will be negative, but when you stay positive, you're gonna make something good. Umempigia?
No, sina namba.
Chukua.
Namba ya jamaa ama?
Ya huyo madamu wako yenye hiyo anapiga ya rafiki yake. Acha nikupee. Ndio hii. What? Mr. Victor, I'm sorry man. I'm really sorry for this.
Hiyo ni hali ya maisha huwa yanafanyika.
Enyewe hii. Ah, this is more than. Na simu iko na moto sahi. Simu yake.
Eh, simu iko na moto.
Okay. Halo, habari yako? Hello.
Hello. Yes.
Ni Director J, nimetumia simu ya my colleague Moha.
Okay. Uh-huh.
Nilikuwa nakwambia
Yes.
Mr. Victor amefika kwa ofisi.
Oh, really?
Yeah.
Uh-huh.
So will you come ama uko busy?
Hata hiyo si swali ya kuuliza, nakuja sasa hivi.
Okay.
Yeah.
But try to talk like a woman tafadhali. Sitaki vurugu hapa.
I'll try my best.
Okay. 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 Mr. Victor.
Eh, the whole story amechukulia ni kama jokes. Nasikia mpaka yeye ako na nguvu ya kucheka. Kila kitu amechukulia jokes, yani hivi hivi.
Haina neno, labda mke wako ako hivyo, labda ni ndo maumbile yake. Lakini what I can tell you, just stay calm. Kumbuke maybe ngumi yako moja ni kumpeleka, inaweza mpeleka mochari bro. So just think about that one. Think about the kind of job unafanya, strongness yenye uko nayo kwa mkono wako na kwake. Unaona, she's still a woman. At the end of the day, fight haitaleta solution. Sawa.
Acha akuje tutaongea naye.
Nitaitisha kachai hapo tukunywe kidogo akikuja. Itakuwa sawa?
Sawa, haina tatizo.
Asante. Shukran sana. Moha.
Thank you.
Ah, kabisa nimeshukuru. Asante sana guys for your love and support. I appreciate for your time and everything. Let's see what you're gonna do. And for those who have been maybe negative ama having some hawajajua nini na nini kinaendelea, so mtaniulia radhi, nilikuwa pia mimi sijui, ni kama nyinyi, na appreciate sana wale wote ambao they are appreciating my job. Thank you. May God bless you. One Kenya. One love.